So you can go wherever you want to go now this time.
Mm.
But not late to coming back at home. Yani nisichelewe kurudi nyumbani yani.
Nyumbani.
Kaambia okay, nikamwambia okay Mr. Lee. Anambia you got money? Nikamwambia I don't have, man. Anambia I got 200 rand, you can take it. Nikamwambia yeah, enough to me. Akanigea 200. Nikaingia zangu ndani nikaeka, nikafanya mambo yangu, nikasema sasa hapa hii Jumamosi ndo kama vile tulivyopanga na Mohamed Bunju.
Mm.
Sasa mimi niliingia ndani kule nikafanya mambo yangu, nikavaa nguo zangu freshi, nikachukua ule mkwaju wa Mr. Lee nikaupigilia sundo. Nikachukua mkwaju wangu Bab Sefu na ile bulletproof vest nikachomekea vizuri, nikajilodi mkwaju wangu. Pale natoka tu ile Rylands nikasimamisha taxi mpaka Guguletu.
Mm.
Kufika Guguletu namuulizia kwa mama, naambiwa yuko Mining Bag. Nikaenda nikamfuata Mining Bag Bunju. Kaka kugonga. Nasikia hey Jay, what's Jay? Nikamwambia Bongo man. Yule jamaa namsikia yule jamaa ndani anambia hey, Bongo man, man, you want to open? Mwenzie mwingine anambia open for Bongo man. Kanifungulia kapa, kaingia mle ndani. Kafunga. Anauliza what say Jay man? Anambia yeah man, I need Mohamed Bunju. Bunju? Bunju is better can sleep man. Anambia Bunju yuko ndani kalala. Nikamwambia you can call for me. Anambia I can go there inside man. That room, go there, knock that room, go. Nikaenda kugonga kule kaka, naona kimya. Kafungua hivi, namkuta Bunju kalala juu ya kitanda. Nikamshika mguu, oya, akashtuka. Nikamwambia vipi ndugu yangu? Ah, Manikadiole, umekuja leo saizi? Nikamwambia si umesema tunakwenda zetu asubuhi asubuhi kule. Naambia babu kubwa kama umekuja saizi ndugu yangu. Nikamwambia sasa unasemaje? Saa 9 hiyo naenda saa 10. Nikamwambia nasema nini Bunju? Nakuuliza wewe unasemaje sasa? Naambia si twenzetu Guguletu bwana, tukalale Guguletu saa 12 sitatoka pale twenzetu Mitchells Plain. Nikamwambia poa. Na nikajua ule una unga? Nikamwambia mimi sina unga. Nikamwambia basi ngoja nichukue unga ndani. Nikamwambia kwani anauza unga? Ananiambia Manikadiole kila kitu anauza hawa makaradi sasa hivi na ndugu yetu. Akaenda kaitwa yule ndugu yetu yule, nikampa randi 100 akanigea unga kama kete 5 hivi 6, akanigea za kwangu. Bunju akachukua zake, tukatoka tukawa sasa tunarudi zetu Guguletu, lakini tuko ile ile area Mining Bag.
Mm. Mm.
Sasa kuna sehemu tunapopita nikivuka kwa upande wa huko na kwenda kwa mamangu wale kina Noma wabo wale.
Mm. Shauchanganya tayari hao.
Nikaona upande huu nikamwambia Bunju tusivuke huku, tukivuka huku si unajua ile sehemu nilokuwa nakaa zamani. Ananiambia naijua ile Manikadiole. Nikamwambia tupite kwa huku. Tukapita huku huku Mining Bag nje kwa nje.
Eh.
Unaona Babu Sefu?
Mm.
Tukakunja kwa mbele. Basi tumekunja kwa mbele naingia kwenye barabara lami tunakutana na yule mtoto wa kike yule Noma wabo.
Eh bwana.
Sijui anatoka sijui kwenye duka kununua nini huko.
Mm. Uso kwa uso hiyo.
Ananiambia urasta man. Huyo puma wapi? Naambia ni hapo Mining Bag man. Sema vile alivyomuona yule Bunju mwenyewe au sio? Akanambia uyambile wapi? Nikamwambia ni amba Guguletu man. Uzabuya Tambo Square usiku. Nikamwambia anzabuya usiku. Ananiambia eti nitakwenda Tambo Square usiku. Nikamwambia anzabuya nitakuja.
Mm.
Nikaona
Mm.
huyu nitakuja nende nikafuate nini hapa. Tukarudi zetu mpaka home.
Mm.
Rudi home, Bunju akanunua vizagazaga akaeka ndani, tukawa tumekaa ghetto na mama Bunju.
Mm.
Mama nilipokuja mama alikuwa hayupo, sijui kenda nyumba jirani, tukaingia uani ikawa nimekaa na Bunju, tukapiga story sana. Nikamwambia Bunju hii saa 12 yule ndo vizuri, si tumuingilia asubuhi asubuhi. Asubuhi asubuhi. Basi nimekaa na Bunju huko anapika pika ugali, kuna kenda nunua vijikundu chuna sehemu, anatoa cha ugali. Mara ngulego huyu kaingia. Hey, majita man, mkona bonge ngapa man, mshale ngapa man. Mzatula ngapa nini?
Kaambia tutule ngapa man ngulego utini wana uyapuma ngapi man? Ah, ndiye puma NY7 man, kuwabona majita ya man. Anasema anatoka NY7 kuangalia machizi wake.
Machizi wake.
Kaambia sina tutule ngapa man, igeto man. Utini we. Ah, anteti man. Lo mfazi man akawafonela man. Aniulizia Warda, eti yule mwanamke hajawapigia simu. Tukaambia ah, akutufonela tina man. Afoneli man, nikamwambia tufonela mda kwetu. Nini nina mzamfonela yena man. Nikamwambia atiazi man. Anatuuliza sasa sisi lini tutampigia simu Warda?
Mm.
Nikamwambia mimi sijui lini.
Mm.
Ulikuwa tuambiaje? Nina man, mnayo misheni man. Miamba imisheni ngoko mina. Ni waboni ile nini? Yaani kwamba anatuona yeye kwamba sisi tunaenda kwenye mipango Nikamwambia tuambi sina tushale ngapa man.
Mipango mission ya.
Ah, moja man, nzabuya leita ni wabonile ngapa man. Nasema atarudi baada. Tukaambia moja man. Kafanya mambo yetu pale, kavuta vuta nini. Kakaa sana hivi hivi tupiga story.
Mm.
Bunju akatoka akenda huko akatafuta mtu wake mmoja akaja naye, mpenzi wake huko. Akaja naye pale, kana wanakunywa kunywa nini, mimi nimekaa mpaka yafika saa 3 nikamwambia Bunju mimi nalala bwana. Asubuhi nipate kuamka asubuhi. Akaniambia poa. Panda kwenye kitanda vile vile tuna bullet proof yangu vesi. Unajua baridi nyingi au sio?
Mm.
Nikiweka ile bullet proof pia yanisaidia kwamba baridi sisikii.
Mm.
Kalala zangu. Sikujua hata saa ngapi Bunju kalala, na kuja kushtuka saa 11 asubuhi nasikia misikiti ya Mining Begi na azana huku kwa wakosa huku hakuna msikiti hata mmoja.
Napiga adhana mmoja wote Wakristo
Msikiti iko kwa Waislamu kwa Waislamu kwa msikiti. Namshtua Bunju, oya time hizi. Anaambia Bunju, Manikadioli sawa sawa time hizi. Anaambia time hizi Manikadioli. Nikamwambia nini? Twenzetu tena matrain nasikia yanatembea. Nasikia matrain. Basi Bunju akaamka pale chap chap, nikatoa nyuma ya kitanda nilipolala ukutani kule. Naitumbukiza bunduki chini hivi ya kitanda. Nikaitoa bunduki, kuitoa bunduki Bunju ananiambia, ah, Manikadiolo umekuja na bunduki. Nikamwambia sasa kumbe unafikiria vipi? Nikajilodi tena bunduki, naye Bunju akaenda sehemu ile ile siku ile mpo akaenda akatoa naye bunduki akarudishia vile vile.
eka maua yale. Mm.
Hao tukatoka. Kaambia Bunju sasa tukapande treni wapi? Haidaville au tukapande treni Nyanga Junction? Ambia Manikadiole twende Nyanga Junction.
Mm.
Naomba tukaenda mpaka Nyanga Junction. Nyanga Junction tumetulia sasa line ya Mitchells Plain ile saa 12 asubuhi hiyo.
Mm.
Kuna mama katoka zake huko tata tata kaja naye kakaa na ngoja treni.
Mm.
Sasa tunajua Bab Seif mnapokaa katika pavement ya treni Hizi zinapita huku zinakwenda Cape Town.
Mm.
Hizi zinatoka huku kwenda huku zinakwenda zake Mitchells Plain na Khayelitsha.
Kailicha.
Sasa tumekaa, yule mama kaja akakaa karibu yetu sisi.
Mm.
Yeye anatokea Cape, anataka treni ya kwenda Khayelitsha.
Mm.
Shaona Bab Seif kakaa karibu yetu sisi.
Mm. Mm.
Yule mama nimemwangalia naye katuangalia basi. Sasa katika kukaa sisi pale ile saa 12 ile ikawa bado katika ile station hakuja kuja security
Mm. Ya kuchukua angalia.
kuja kukaa kwenye milango.
Mm.
Sasa kumbe yule mama pale alipokaa mbele yake, yani sote tumekaa kwenye usawa kusubiri treni. Hapa mbele umepita ule mstari wa njano ule kwamba wewe hutakiwi kukaa kuruka ule.
Kuruka.
Sasa kwa huku kuna mapaveti za kuna viti vya kukaa vya simenti ile kama mafomu marefu yamewekwa ya simenti ya mbao.
Mm.
Sasa tumekaa na yule mama, tumekaa naye pamoja hivi, lakini yeye kakaa kwa mbele kidogo kidogo.
Kidogo.
Yule mama atoa kipochi chake anaangalia vijela vyake, sijui mwenyewe katoka wapi huko, ana mbegi mkubwa wa kufunga na zipu ule, ile kama inaitwa shangazi kaja huko.
Ah.
Unajua ile imeanza South Africa ile majibegi.
Shangazi kaja.
Kalifunga yule mama ndani na vitu kafunga na zipu mzito umewekwa. Kakaa. Tumekaa. Kumbe kuna watoto wakikosa wamepandia kule private ile ya treni pale kwenye platform, wametokea kwenye kokoto kule za zege kule ya za treni, kwenye treni inapoendea kule wamepanda juu ile platform wakawa wanakuja huko.
Ah. Mm.
Yaani wao wakipita hawatokei kwenye milango, wanakwenda zao mpaka mwisho kule, wanateremka tena kwenye makokoto ya treni, wanatembea kwenye reli, wana matobo yao ya kutokezea.
Kwenye reli ya kupita
Yule mama sasa anahesabu sabu kipochi chake. Yaani kama hatua 10 tu kutoka kwetu sisi. Tusikia yabo, kugeuka hivi yule mtoto kang'ang'ania kile kipochi, au sio bwana? Yule mama kashika mkanda ule wa kubebea kipochi kile.
kile kipochi.
Nina maana wale watoto katoa kisu kakata ule mkanda. Wapo watu kibao, lakini watu wamekula nyau yani.
Mm.
Basi yule mtoto alikukata tu ile kipochi kile. Yuko yeye na mwenzi wako kama watatu hivi. Wakaanza kutiririka sasa, wanakuja huku kwetu si.
Wenyewe
Bunju akamwambia, man kadi ule angalia nitakavyomrusha mtu. Wanakuja usha sha sha sha, wanachanganya. Basi leo wamefika kwa Bunju tu kwa mama yake. Naomba Bunju alimpa ngumi, unaambiwa alikwenda mpaka kwenye kokoto kule ambako treni ndio inapokuja kusimamia.
kusimamia
Alimpa bonge la ngumi. Mpaka kule. Kipochi kaa kimedondoka kama pa. Sasa watu wakikosa wengine wameshangaa. Wanaona, huyu vipi wale? Kaambia nina? Hai balega man. Balega. Wananishangaa, wanaona, huyu mtu aina gani kikosa chenyewe hawezi kuongea vizuri kama sio mkosa oriji manake ujue Baba Sefu hata kama Mswahili atakuwa Mburundi akiongea Kiswahili wewe utakuwa unamjua huyo.
vizuri original. Ambaye kama Mkenya unajua huyu Mkenya huyu anaongea Kiswahili lakini sio Mswahili.
Huyu sio Mswahili.
Mm.
Asola ananishangaa, mimi naambia balegeni manina. Mnafuna ndoni, mnafuna kwa robu. Wamfuna kumrobu mnyama man. Umama lo mrobu mama. Wananishangaa. Mimi kuangalia hivi naona hamna security, naona watu basi pale pale nikazama, ile kuzama hivi naona, ile kuona mkwaju tu. Unaambua alianza kwenda mbio wenyewe yani. Yule mwenzao yuko chini, Bunju kamshukia pale pale chini.
Chini. Mm.
Tula wewe na hapa. Basi yule mwenzao katula, Bunju kaokota kile vipochi kile cha mama vijirandi 10 10 vile vimetoka akavirudishia ndani ya pochi.
Inapo.
Akamshika yule mjomba akampandisha hapa juu ya ile platform. Bado ana mawenge yani wa ile ngumi yani.
Mm.
Ana mawenge kumpandisha juu, mimi nikamvuta juu hapa. Bunju naye huyo akapanda.
Mm.
Unaambiwa Bunju kwanza akamfunua tena, unaambiwa mteki wa Kongomero. Nikamwambia Bunju mieke lo mtu man. Anambia ama nikajua leo ameshatukaba sana wasenge hao. Akamtimba tena. Nikamwambia Bunju mwache huyo bwana. Nikamwambia wewe na man, vuga hapa. Stand up man. Akasimama. Mimi nikamtia mikono mfukoni. Tia mikono nikamsachi mifuko nikaitoa toa ile nje.
Mkamsache
Andinasi andinayo niksi mtakwetu mane majita andinayo niksi mina man. Sorry brother, sorry, anaomba msamaha.
msamaha.
Nikamwambia wewe na man. Anfuni hapo mtu mnyama man, amrobu mtu mnyama na wewe. Za kutubula ngoko man, za kutubula. Sorry man utata, sorry man. Nikamwambia balega man. Unaambia alivyomwambia balega tunaambia huyu anatoka mbi.
Ndio.
Sasa wale watu wote wanatuangalia sisi wa mama wakikosa nini, watu wazima sisi tunashtukia, ja sijekuwa kuna polisi hapa Benet, yani hizi bunduki zenyewe sisi hatuna leseni, hatuna chochote, isijekuwa hapa tukaja tukarukiwa.
Mm. Chochote. Mm.
Basi Bunju akaenda akampa yule mama kipochi chake, atata loma ugogo, mtu mzima ni bibi. Akamwambia bibi, tata lo mali yako ma. Kikosa ugogo ndo bibi.
Mm.
Akamwambia ugogo, hey pande nangu, ambia itata imali yako ma.
Mm.
Akachukua ile hela yule mama, nkosi man, nkosi kakulu. Unaambia wale watu waliosimama kando, yule mama akikosa wale wanatuangalia, unaona hawa kosa gani hawa? Manake wao hawana staili hizo, hawana watu aina gani mtu yani.
Staili hiyo ambayo za kumsaidia mtu unamjua.